Jina ni Arnold Emmanuel Peter, ni naibu meya wa halmashauri ya manispaa ya Temeke ambaye pia ni diwani wa kata ya Kurasini. Leo ni tupo katika ziara kwa madiwani wote pamoja na wataalam kutembelea madarasa, maendeleo ya madarasa ambayo yanajengwa ukiwa ni mpango ule wa maendeleo kwa taifa, lakini na mapambano dhidi ya uviko. Kwa tumezunguka katika kata mbalimbali, tumejionea maendeleo. Maendeleo ni mazuri na spidi na kasi yetu kama halmashauri ni nzuri, na tunategemea ile tarehe ambayo serikali imeweka sisi tutakuwa tumekamilisha kabla, hivyo kufanikisha vijana wetu, watoto wetu, wadogo zetu kuweza kuingia kidato cha kwanza mwakani mapema iwezekanavyo bila kupata matatizo yoyote. Huu ni ujenzi na ujenzi una hatua. Kwa hiyo kuna hatua ambao wamefika kwa sasa, lakini bado haina maana tutaendelea kufuatilia ujenzi huu. Tunategemea madiwani na kamati za maendeleo watapita tena kuhakikisha kasi ile ambayo tumeiona inaendelea na tunatimiza yale malengo ya kiserikali ambayo yamewekwa kabla ya tarehe husika, ambao kihalmashauri tunategemea kabla ya tarehe 25 sisi tuwe tumekamilisha. Kwa hiyo tutafika hiyo 31 ambayo serikali imepanga. Kwa hiyo tutaenda na kasi kubwa sana, na kasi sio kasi tu, lakini kasi ambayo itaendana na ubora wa madarasa. Maana unaweza ukaenda kasi ubora ukawa mbovu. Kwa hiyo utaenda na spidi kubwa, lakini na ubora utakuwa mkubwa wa madarasa ambayo wanajenga, ili wanafunzi wetu wasome katika mazingira ambayo mazuri, na fedha ambayo Mheshimiwa Rais ameitoa kwetu ionekane pia tumeitumia ipasavyo, kwa sababu unakumbuka pia agizo lake, ambaye ataitumia vibaya pesa hii hatakiona. Kwa sisi hatutaki kukiona kile ambacho mama amesema. Sisi tutatekeleza ujenzi huu kwa spidi, lakini na kwa ubora wa hali ya juu kwa madarasa ambayo yanajengwa. Kwa sisi madarasa haya 157 ambayo yanategemea kujengwa kwa halmashauri yetu ya manispaa ya Temeke yatakuwa bora na yataendana na kasi ambayo serikali inataka kuendana nayo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupatia fedha hizo zaidi ya bilioni 3 ambao kwetu zinaenda kutekeleza madarasa hayo 157. Kwa kweli tunaiona ilani ambayo inatekelezwa kwa vitendo. Tunazidi kumwombea Mungu inshallah maendeleo yazidi kwenda kwa kasi, na kasi ambayo anasema tuendelee nayo, kazi ile iendelee, ili kumuunga mkono yeye na kumuunga mkono yale ambayo anatamani kuyaona kwa miaka hii mitano, na kwa sababu sisi ndio watekelezaji wakubwa pia wa ilani. Kazi iendelee.